Juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, na tumai kwamba ubuheri wa afya. Shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Familia moja katika mtaa wa Dandora, kaunti ya Nairobi, inaitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kumtafuta mtoto wao aliyepotea, Lucas Indwasi mwenye umri wa miaka 26 ambaye alitoweka mnamo tarehe 20 Februari mwaka huu katika hali ya kutatanisha. Familia hiyo bado haijapata taarifa zozote za Lucas kwa siku 6. Mwanahabari wetu Natasha Wairimu na maelezo zaidi.
Baada ya kumwaga mama yake usiku huo, Lucas Indwasi mwenye umri wa miaka 26 aliondoka kwenda nyumbani kwake. Kilichofuatia ni kwamba muda wa saa 7 usiku tarehe 20 Februari mwaka huu, wanaume watano walimtembelea nyumbani kwake na kutoka naye muda mfupi baada ya hali ya majibizano kushuhudiwa na majirani. Inasemekana kwamba kikundi hicho kiliondoka kwa gari aina ya Toyota Fielder ambalo halikuwa na nambari ya usajili. Tokea siku hiyo, familia hiyo haijapata fununu zozote za kule aliko Lucas.
Nilipokea simu saa 7 usiku kwa jirani ya Lucas mwenye ambaye siwezi nikasema jina yake hapa, nikisema jina yake pia atakuwa safe. Nilipokea simu nikaambiwa bro yangu amekujiwa na gari white Fielder haina number plate. Kulikuja majamaa wanne, walieleza wanne watano, walikuwa wa huge, wamevaa gloves na Marvins. Mmoja alikuwa na chuma kwa mkono.
Kakake alikuwa wa kwanza kufahamishwa kuhusu kilichojiri na sasa anawalaumu maafisa wa usalama akidai kuwa walihusika katika kutoweka kwa kakake, huku akiwashinikiza maafisa hao kufichua aliko kakake.
It's very bad mambo kama ya kufanyika kwa hizi siku zote sita bila kupata ukweli, na unasikia tena unasikia ya kwamba hawa watu ambao wanafaa wawe security ndio wanahusika kwa mambo ya kijana kupotea.
Familia na wakazi waliongeza kuwa kesi kama hizi zimekuwa zikiripotiwa sana katika mtaa huo, huku wakitoa ombi kwa serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Juu sasa hivi venye tuko hapa tuko kwa giza, tujui kitu yoyote, hatujui ako wapi. Ndio maana naomba sana kama ndugu yangu ako mahali wamemficha, wako mafichoni, wamrelease arudi venye atakuwa tunamhitaji hivyo.
We want this young man atoke nje. Yeah, so we will escalate this matter. The police should speed up. We want answers. Tuambiwe answers. Kama hakuna answers, we escalate this matter.
Tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, Lucas Indwasi alitolewa na watu wasiojulikana katika jumba hili na siku 6 baadaye bado hajulikani alipo. Familia na wakaazi wa Dandora wanatoa wito kwa serikali kuwasaidia kupata mwana wao na arejee nyumbani. Natasha Wairimu, TV47 katika mtaa wa Dandora, kaunti.